Dozen Selection.
Mimi ni Dinamarious kama mlivyotambulishwa, ni mtangazaji EFM Radio, TVE ambao ndio tumewaalika leo, ndugu waandishi wa habari. Pale mimi napatikana katika kipindi cha Uhondo, kinaanza saa 6 kamili za mchana mpaka saa 9 ya alasiri, tukiwa tumewalenga wanawake. Leo hii tunakwenda kuzindua msimu wetu wa mwanamke wa shoka. Leo ni tarehe 11 mwezi wa pili 2021. Tumeanza mapema sana kuelekea hizi harakati za mwanamke wa shoka. Mwanamke wa shoka kama mwanamke ni mwanamke yule ambaye anafanya mambo mengi sana, anasimamia mambo mengi sana yale ambayo anayaamini, kuanzia yeye binafsi, ngazi yake ya familia, jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya vitu ambavyo sisi tunasema amekuonesha, lakini kuna wengine bado hawajaonesha, ndio tunawapa hamasa sasa hao kwamba sasa waoneshe, yani usilale, usipoteze muda, muda ndio huu, sasa waoneshe. Sasa waoneshe ndio kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu katika msimu huu wa mwanamke wa shoka. Yale majukumu ya kiwanaume ya kusimamia familia wengi hawafanyi. Family nyingi sasa hivi za wanawake wa shoka wanaishi na waume, lakini ndani ya nyumba tayari wao ni kama single mothers. Yaani baba yupo yupo tu humo ndani kama mtu wa nyongeza. Hamsaidii mama. Mama atalipa kodi yeye. Watoto shule zimefunguliwa Januari. Yaani akijibinya tu akasema hebu ngoja nimtegee huyu baba, labda atapata maumivu alipie watoto wake ada. Mama anashangaa unagonga mwezi wa pili watoto hawajalipiwa ada. Anaona hebu ngoja nipenye nipambane. Kwa mama anabeba misalaba mingi mingi, bado na mwanaume ambebe, bado baba, mama, family. Unajua family zetu za Kitanzania ukitoboa wewe wanasema ile butua waokoe wenzio, maisha yakombolewa. Kwa hiyo utategemewa na kijiji. Bado family, watoto, nini, kazi, jeje, bado una marejesho kama yote ya mikopo. Kwa hiyo stress ni kubwa sana, afya ya akili haipo okay. Kuna mtu unamuona anatembea lakini you can tell huyu anatakiwa hata aanze dozi kabisa hospitali ya depression au shida ya akili. Kwa hiyo hilo tumeligundua. Wakati tunasema sasa waoneshe, lazima mwanamke arudi kujitathmini, aone kabisa nao nahitaji kupumzika, kupunguza vitu, kuondoa mizigo ya stress. Niliachwa na mwanaume miaka 7 iliyopita mpaka leo bado nina hasira naye. Wengi sasa hivi wanaburuzana ustawi wa jamii. Ile stress tu ya ustawi wa jamii ni stress. Yaani maisha yako ni kuvutana tu na mtu, umembeba mpaka unataka kufa. Hivyo vitu lazima twende tuvipunguze. Kwa hiyo semina hii tutaifanya tarehe 7, ambapo kesho yake ni siku ya wanawake duniani. Iko dedicated kwa wanawake wote kupunguza maumivu, uchungu. Tutahusisha mpaka vitengo mbalimbali vya psychology na afya ya akili kwa ujumla wake, viongozi wa dini zote ambazo tunazifahamu, ustawi wa jamii, polisi. Tunaona ripoti ya polisi mwaka jana inasema vifo vingi vilivyotokea 2020 vimetokana na wivu wa mapenzi. Yaani zamani tulizoea tunaambiwa majambazi yamevamia benki, yameua wapi, lakini eti ripoti ya last year ni wivu wa mapenzi. Eti watu wanauana kisa mapenzi. Why? Shida iko wapi? Na wahanga wakubwa ni kina mama, wahanga wakubwa ni wadada, wahanga wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuzungumze, tuangalie shida iko wapi. Kwa hiyo kama nilivyosema, siku hii tumeitenga kwa ajili ya afya ya akili ambayo ni tarehe 7 March. Kesho yake ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo sisi tunadili na akili kwanza kabla hujaenda kuhangaika na mengineyo. Alafu tarehe 21 ndio tutafanya tamasha letu kubwa la Kitchen Party Gala, ambapo ndani kuna tuzo ambazo zitatolewa, tuzo kwa ajili ya wanawake wa shoka. Sisi kwetu mwanamke wa shoka tunasema ni legacy. Awe ni mwanamke ambaye ameonesha, amefanya vitu ambavyo vimeonekana, amevipigania labda miaka 5, 7, 8, 10, 20. Kwa hiyo akija kusimama ukasema huyu ni mwanamke wa shoka, Shoka kweli kweli, kwa sababu joto ya jiwe ya ile process mpaka matokeo tunayaona vyote amevipitia. Kwa hiyo itakuwa ni sherehe kubwa sana ambazo huwa tunazifanya kwa takriban miaka yote. Tuzo hizi zilianza mwaka 2016 kwa mara ya kwanza, Mwanamke wa Shoka na harakati zake na tuzo mwaka 2016 na sasa hivi 2021. Alafu tutakuja kufunga na festival ya wanawake ambayo tumeita Women Festival, Mwanamke wa Shoka sasa waoneshe. Pale tutakutana na wanawake wenye kufanya vitu vingi, huduma tofauti tofauti, maconstructors, sijui daktari, mwanasaikolojia, mpishi, mchoraji, mshonaji, yani wanawake wote watakuwepo katika uwanja mmoja kuonyesha skills tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakifanya. Ndio maana tunasema sasa waoneshe. Kwa hiyo kina baba, hiyo siku mje muone mambo mbalimbali, na tutapenda tuone wakina mama wapiga picha, makameraman nini, kwa sababu ndio Women Festival hiyo tarehe 28 ya mwezi March. Pia hatuko peke yetu, tumeshirikiana na, kama mnavyoona leo tuko hapa DSTV, mabosi wetu hawa jamani, Wametupa eneo, tuko hapa kuzungumza na waandishi wa habari, na kipindi cha Uhondo kitaruka live hapa kama unavyoona stage ile pale kutokea ofisi ama makao makuu ya DSTV. Kwa hiyo DSTV asanteni sana, mmejiunga nasi katika msimu huu wa Mwanamke wa Shoka sasa waoneshe. Kupitia DSTV tutaona. Taona wataona. Lakini pia lazima tupate msisimko. Lazima tupate msisimko. Maisha ya mwanamke ni msisimko. Nyewe wanaume wenyewe bila kusisimuliwa kidogo na wanawake hamkai vizuri. Uongo. Ndio maana mnarukaruka, mnadandadanda, unasisimuliwa hapa, unasisimuliwa kule, unasisimuliwa kule. Sisi tunasisimuliwa na Coca-Cola, wanawake wa shoka, ladha halisi hii hapa. Asante sana Coca-Cola. Tuko nao katika msimu huu wa Mwanamke wa Shoka sasa waoneshe. Lakini pia kama unavyojua, sukari ni kiungo kikubwa sana katika maisha yetu. Lazima upate uji wenye sukari, chai yenye sukari, vitumbua vyenye sukari, ndio, maharage yenye sukari, makande yenye sukari, si ndio mama? Mambo mbalimbali yanayohusiana na sukari, kalimati tunaweka sukari. Kwa hiyo Bwana Sukari pia tupo naye katika msimu huu. Bosi wetu huyu, bosi mkubwa kabisa, anasema peleka utamu nyumbani. Unapata